رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa uhayyikum ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida, qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-mustami'una al-kiram, ma zilna nuwasilu qira'ata ahadithi bab al-imani wal-islami wash-shara'i' wa ma'a al-hadithi ath-thamin wal-khamsin. Ndugu wapenzi wasikilizaji, bado tumo katika kusoma hadithi za mlango wa imani na Uislamu na sheria, tukiwa na hadithi ya 58. Qala ar-Rabi'u balaghani an Ubadata bin as-Samit qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya nabiy Allah ayu al-amali afdal? Faqala imanun billahi wa tasdiqun bihi wa jihadun fi sabilihi. Faqala uridu ahwana min dhalik. Faqal la tattahimi llaha fi shay'in qada laka bih. Amesema Ar-Rabi', imenifikia kutoka kwa Ubada ibn Samit kuwa kasema, alikuja mtu mmoja kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam akasema, ewe Nabii wa Allah, kitendo kipi ni bora? Akamjibu akasema, kumwamini Allah na kumsadikisha na jihadi katika njia yake. Akasema, nataka kilicho chepesi zaidi kuliko hayo. Akasema, usimtuhumu Allah kwa jambo alilolitolea hukumu kwako, yani alilolikadiria. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi hii. Yahki hadha alhadithu sharifu anna rajulan jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yas'aluhu an afdalil amal. Hadithi hii tukufu inasimulia kwamba mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kumuuliza kuhusiana na amali au kitendo kilichokuwa bora zaidi kuliko vyote. Faqala lahu rasulu sallallahu alayhi wasallam imanun billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kumjibu kuhusiana na hicho kitendo kilichokuwa bora zaidi kwamba ni kumwamini Allah. Lianna al-imana bihi tasluhu al-a'malu wa tuqbal, kwa sababu kwa kumwamini Allah ndiyo vitendo vinasihi na vinakubaliwa. Wa bidunihi turaddu wa turfad, na inapokosekana hiyo imani ya kumwamini Allah vitendo hivyo hurudishwa na hukataliwa. Wal imanu tasdiqun bilqalbi wa qawlun billisani wa amalun bil arkan, na imani hasa ni kusadikisha ndani ya moyo kwamba unamwamini Allah, kisha kutamka kwa ulimi maneno ya imani, kisha kufuatanisha hayo yote kwa vitendo, kutekeleza zile nguzo za imani, kuzitekeleza kwa vitendo. Fa idha tahaqqaqa dhalika kana aljihadu fi sabilillahi li'la'i rayati llahi wa dini. Yanapopatikana hayo yote, ndiyo mtu anaweza akaingia katika jihadi, anakuwa na moyo na uwezo wa kuingia katika jihadi ya kupigana kwa ajili ya njia ya Allah na kuinua bendera ya Allah mtukufu na dini yake. Sawaan kana jihadan bisilahi fil maidan, sawa jihadi hiyo ikiwa ni jihadi ya kupigana kwa silaha ndani ya uwanja, au kana jihadan billisani nushan wa irshadan wa da'watan, au sawa jihadi hiyo ikawa ni jihadi inayotekelezeka kwa ulimi, kwa kunasihi watu na kuwaelekeza na kuwalingania, au bililmi fi talabihi wa ta'limihi annas, au jihadi hiyo ikawa ni katika elimu, kwa kuitafuta elimu hiyo na kuwafundisha watu. Faqala ar-rajulu uridu ma huwa akhaffu min dhalik fakaannahu istas'aba al-jihad. Yule mtu aliyokwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam pale akasema kwamba nataka kitendo ambacho kipo chini zaidi, ni hafifu zaidi kuliko hayo uliyonitajia. Kama kwamba yule mtu ameona ugumu suala la kuingia katika jihadi na kupambana kwa ajili ya Allah mtukufu. Faqala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kumjibu, an ta'lama anna ayya qada'in wa qadarin aradahu Allahu laka fihi alkhairu lak, ujue ukitaka jambo lililokuwa hafifu zaidi kuliko hiyo jihadi, basi ni kwamba ujue Kwamba kila hukumu na kila makadirio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia wewe, basi ujue kwamba makadirio hayo yana kheri ndani yake kwako. Fala tadhunna anna Allaha qaddara laka ma huwa sayyi'un, basi usidhanie katu kwamba Allah akakukadiria yale mambo yaliyokuwa ni mabaya kwako. Fabidhalika yatma'innu qalbuka wa taskunu nafsuka ila ma aradahu Allahu lak, na kwa hayo, yani kwa kuamini hayo kwamba lile alilokuchagulia Allah ndilo jambo ambalo lililokuwa lina kheri na wewe, basi ukipata imani hiyo ndiyo moyo wako hupata matumaini na nafsi yako hupata utulivu kwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulia na amekuhukumia na akakukadiria. Ikhwati al-a'izza, naktafi bihadha al-qadri fi hadhihi al-halqa wa sanuwasilu biidhnillahi ta'ala fi al-halqati al-qadima.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutatosheka na kiwango hichi katika kipindi hichi na tutakuja kuendelea kwa uwezo wa Allah mtukufu katika kipindi kijacho.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Fakunu ma'i, basi kuweni nami. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.